Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Piga was it Everton? 2-0. Ni matokeo ambayo imeweka Man City at a position ya kujaribu kabisa kujihakikishia at least na angalau nafasi moja kwa zile top 5. So kwanza maoni yako kwa hiyo mechi.
Game ya jana pia naweza blame Pep. Kuna venye tunge draw ama tungepigwa, mi ningemlaumu. Savinho alikuwa chini, Gundogan alikuwa chini. Sasa unapata Savinho venye ange mpira alikuwa anapata sawa, lakini haendi nayo mahali. Akipata ball anaanguka chini, inakuwa ni fauli ya Everton badala ikue yetu. So unapata hiyo alikuwa na twist. Mpaka masaa sub zilikuja kufanywa sub mbili ya Doku na ya nani huyu. Kuna sub zilifanywa mbili. Hiyo ndo ilitusaidia kwa game sana. Again ukiangalia season imekuwa mbaya. Pep Guardiola anajaribu kuwapea kila mtu nafasi. Ujioneshe unaweza ama uwezi. Na next season usikuja kusema ati haukupatiwa chance. Jana wenye tu walishine kwa game, ukiangalia kijana wetu Riley ni mzuri, ameonesha. Though mimi siwezi muamini, lakini amejaribu. Game zenye ametoka bench ukianza na siku ya FA na Bournemouth, ametutoa mahali tukashinda game. Jana alichange game, alifunga bao moja, alafu tukamalizana ya mwisho na Kovacic. Kovacic pia ni mzuri, lakini nasikia fununu anaenda. Mimi naweza omba abaki. Tunataka experience kwa team. So game win ya jana ilitusaidia na expect game tumebakisha zote ni must win. Juu tuko kwa race ya top 5. Arsenal ilitusaidia sasa tunasema ni top 5, sio 4. So top 5 tunahitaji win zote na hiyo inafaa ikuwe must win. Kwa sababu lazima tujitume na tuoneshe kweli top 5 tunaweza maliza. Pale juu Nottingham wanatoka, Newcastle sioni vile watamaliza mbele yangu. So mimi nikipanga ile table juu juu, nitapanga Liverpool, Arsenal, Man City. Chelsea na hao wengine shauri yao pale chini. Lakini mimi nitamaliza namba 3, hiyo niko sure nayo. Yes.
Okay. Sawa sawa, hiyo ni yako. Sasa leo kuna tatu wamekuwa kwa kiwanja. Arsenal wanamlamba Ipswich kisawasawa, Chelsea wanaponyoka Genesis Fulham and then Manchester United. Imefanyika vile imefanyika 1-0 or is it 0-1?
Unajua Arsenal wanacheza game mzuri. Hiyo nao kila mtu anajua. Kupiga Real home and away in fact si kwa kila mtu. Na timu zimepatana na Real, mimi najua Real inakuanga ngumu. So ile morale ya kupiga Real bado imewafikisha mpaka kwa league. Then ukiangalia after Real, league walikuwa wanafanya mzuri. Kwa hivyo mi Arsenal nilijua watashinda na expect washinde. Ukikuja Man U, Mungu anajibu maombi. Kwa sababu Man U anasema tushinde tuende wapi? Si ndio? Tushinde tuende wapi? Sasa ushinde kwa nini? Si uache upigwe. Sasa iko sawa, acha wapigwe, wakae pale. Jua anasema na focus na Europa. Na Europa League sioni vile watabeba pia. Ni ngumu. Na mimi naomba wakose hii Europa League, alafu wajibu maswali tutawauliza. Washinde waende wapi? Wana focus na Europa. Sasa mi bado leo sitaki kuongea sana kwa Man U. Nimeweka macho kwa Europa League pale. Wakose hivi, wajibu maswali. Na tukirudi kwa Chelsea, win ya Chelsea imeniuma. Lakini wajanipita, wako chini yangu. But imeniuma. Ukiangalia Fulham tulicheza poa, mimi nimekuwa Fulham leo. Man City jana, leo sasa nimekuwa Fulham. Fulham tulicheza poa, lakini kocha alidelay na sub. Kuna wenye walichoka pale, Chelsea kachukua advantage wakafanya sub zao za mapema wakachange game. Lakini hongera kwa Chelsea wameshinda. Juu hata pia ukiangalia wanataka hiyo top 5 sana. After Maresca alisema waiko kwa race ya title, anaona kina mramba. So sasa anang'ang'ania namba top 5 amalize. So najaribu kuona wapatane na wako na Nottingham, Newcastle na Liverpool. Ni mbaya bado.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.